Kuangalia somo ya leo ni somo ambalo tumesha ni kukumbushana tu kwa sababu ni mafundisho ambayo tunafundishwa kila siku. Tutaangalia Biblia ni neno la nani? Amen.
Amen.
Wengine wanasema Biblia ni neno la Yesu kwa sababu ndiye alikuja na neno. Wengine wanasema ni la Mungu, lakini tutaenda kuangalia maandiko matakatifu yanatuambia Biblia ni neno la nani? Ya Biblia kwanza, Biblia ni kitabu kizuri sana kwa sababu kinatushauri. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatushauri, Biblia inatufundisha sheria za Mungu yawe. Biblia inatufundisha amri zake. Biblia ni utabiri wa manabii ambao walitoaga. Amen. Kwa hiyo ni kitabu kizuri na bidi tuwe tunakishikilia kwa kukisoma. Kwa sababu bila kusoma Biblia hautajua chochote kile. Na imani yako itakuwa chini kwa sababu unaposoma Biblia mle ndani mko wale mashujaa wa imani ambao walisimama kwa imani na wakashinda. Walikubali hata kufa kwa sababu ya imani ambayo walikuwa nayo. Na Biblia inatushauri kuwa na sisi tusimame kwa hiyo ya imani. Na ndio maana ni kitabu kizuri sana. Japo kwa wengine wanaongeza mengine, lakini sisi tunashikilia kwa sababu tunafundishwa, kwa maana ni ya juu. Amen.
Amen.
Tuendelee kusimama tu kwa msingi wa kushika neno lake na kulisoma na kumwangalia tu yeye pekee yake, na atatusaidia. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 11. Tuangalie jinsi gani hao wanasema kwa ajili ya Biblia hii. Amen.
Amen.
Tutasoma Isaya 55 kusoma 11, nasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanyikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amen.
Yawe peke yake ndio alisema kila kitu. Tukiangalia hata kwa uumbaji wa dunia, wa mbingu na nchi, yeye peke yake ndio alikuwa anasema na kila kitu kinakuwepo. Alikuwa akitoa amri na malaika zake wanatimiza. Amen. Kwa hiyo Yesu alipewa neno tu, lakini mwenye kusimamia neno na ambaye mwanzishi wa neno na ambaye alikuwa na neno na ambaye yuko nalo ni Yahweh peke yake, kwa sababu yeye ndo anatuma watu, yeye ndo anasema kila kitu na kila kitu kinafanyika. Amen. Kwa ni kwetu sisi, hata mtu akikuuliza neno ni la nani, wala mtu akija na mafundisho yake mengine kusema kwa neno ni la Yesu, upingane naye kabisa, kwa sababu maandiko yako wazi.
Amen.
Maandiko yote yanazungumzia kuwa neno ni la Yahweh peke yake, na anapolisema lazima litatimilika. Alikuwa akitoa unabii lazima unatimilika. Alikuwa akisema kitu lazima kinatimilika. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Yahweh ni mwema anatupenda. Hata ukiangalia Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na kuendelea mstari wa kwanza mpaka kuendelea, inasema kuwa ufunuo wa Yohana ni ujumbe ambao kutoka kwa Mungu, alimpaga Yesu na Yesu na akapatia malaika wake ili aje amuoneshe Yohana. Amen. Maana Yesu hakuweza kutunga ufunuo wa Yohana, ni Mungu ndiye aliweza kumpa, naye akampa malaika wake akaenda kumfunulia Yohana kwa mambo ambayo yatakayokuja.
Amen.
Maana Yesu naye ni kama vile mtumishi tu kama sisi ambavyo tuko leo hapa. Alibarikiwa sana na Mungu, alibarikiwa sana, alikuwa ni mtoto mpendwa sana. Kwa sababu gani? Alinyenyekea na kujua kwamba ni Yahweh peke yake ndiye anaweza. Amen.
Amen.
Tutaenda kuangalia tena kitabu cha Zaburi 89:34.
Tutasoma. Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma Zaburi 89 kusoma 34, inasema mimi sitalialifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Amen.
Yahweh asifiwe sana. Sema haibadiliki. Amen. Na anaposema habadilishi.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Ukishuka chini kidogo anasema kwa yeye hawezi akasema uongo, kwa sababu neno lake linapotoka na ni neno ambalo analitimiza na linakamilika. Amen. Kwa sababu neno lake ni kweli na neno lake linabaki kuwa kweli, kwa sababu hata na sisi linatutakasa na kutuweka hai. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Neno lake lina uzima, neno lake lina nguvu, neno lake linatushauri, kutuonesha jinsi gani tuishi na kushika sheria zake na kujua upendo gani ambao Mungu yuko nao kwetu. Yahweh yuko na upendo mwingi sana kwetu. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Kama jana tumefundishwa kuwa alikuwa amewateua wana wa Israeli kama vile taifa lake, makuhani, lakini hawakushika sheria zake, walikataa. Na sasa akatupa hii neema siku ya leo, wana Safina. Tujisifu kwa hii neema ambayo Yahweh ametujalia. Amen. Kwa kwenda kujua neno lake na kulisoma na kuendelea kujua kwa hilo pekee ndio msingi wa imani. Bila kusoma Biblia wewe ni kama kipofu, kwa sababu mtu yote atakuja na kudanganya tu na unaitika, kwa sababu haujui neno. Kipindi tulikuwa bado tuko makanisa, ulikuwa unakuta tu dimasho unaenda kwa kanisa unaingia na unatoka. Haujui kuuliza hata mahubiri nini hautasema. Amen.
Amen.
Unakuwa kama kipofu tu, haujui unaenda wapi, unaendaenda tu kwa mkungu anakudanganya unaitika. Lakini tumepewa neema wanasafina ya kujua neno la Yahweh. Anatufundisha sheria zake, anatufundisha jinsi gani ya kumjua na kujua kwa neno lake. Bila kusoma neno lake kwa kweli hauwezi kuwa na mapendo naye, kwa sababu haujui jinsi gani ya kuenenda mbele zake. Tunapolisoma neno lake linatuwezesha. Tunapoangalia imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, imani ambayo manabii walikuwa nao wakina Isaka mpaka walikubali kufa. Hata Yesu alikuwa na imani kubwa akakubali kufa. Tukiangalia mifano mingi sana ndani ya Biblia inatutia moyo sana kwa kuendelea mbele. Amen. Kwa hiyo tuendelee kushikilia neno la Yahweh na kuendelea kulisoma. Mko mashauri mazuri sana ya kutujenga na kutuwezesha. Mko amri zake, tuko na amri 10 mle ndani. Musa alianza kuzifundisha wana wa Israeli, hata na sisi tunaendelea kuzifundishwa sheria zake. Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Walawi ni sheria za Yahweh peke yake, tupate kuzishika na kuzifanyia kazi. Kwa neno lake liko kamilifu, neno lake liko hakika, neno lake limekamilika, liko safi. Endelea mbele na kuwa mjasiri. Amen.
Amen.
Amen. Twende kuangalia utabiri wa manabii ambao walikuwa wanatoa. Tena kuangalia Yeremia sura 25 mstari wa 3. Yeremia.
Tunaenda kusoma kitabu ya Yeremia 25 kusoma 3, inasema tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini ninyi hamkusikiliza. Amen.
Yahweh asifiwe. Sema kuwa neno la Yahweh lilikuwa likimujia, alikuwa anaenda kila mara kuwashauri, lakini hawakuwa wanapenda kusikia. Kwa kuonyesha kuwa neno linatoka ni kwa Yahweh peke yake. Amen. Biblia ni kitabu kabisa ambacho ni neno la Yahweh hapo liko hakika. Kama ulishiki, ujue kwa kweli maisha yako yatakuwa na shida. Ujue utakuwa na upendo na Mungu wako, ujue utakuwa kabisa mtu ambaye haujulikani hata mbele zake. Amen. Lakini unaposhika neno lake, kwa sababu ndani unabii pia natuonyesha kuwa ni unabii ambayo alikuwa anafunulia watumishi wake, watumishi wake ndio wanaenda wanapata ule ujumbe kwa watu ambao wanahitajika kupata. Amen.
Amen.
Tukienda kuangalia tabia Daniel 9:2. Hivyo hivyo tena na yeye pia alikuwa ni unabii hivyo hivyo. Amen.
Tunasoma kitabu ya Daniel 9 kusoma 2, nasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Amen.
Ya Yeremia kwa ile miaka ambayo ilikuwa imepita, ilikuwa ni unabii ambao ulimjiaga Yeremia kuhusu wana wa Israeli. Yao walikuwa wanatoa neno lake, Yeremia anaenda kuwafikisha, lakini walikuwa hawapendi kusikia. Kwa hiyo na sisi kama tunapewa unabii leo, kama papa nabii anakuja anakuambia yao anasema ufanye hivi na hivi, lazima uheshimu. Amen. Kama uheshimu unataka ni matatizo.
Yawe asifiwe sana. Yawe atuhurumie kama tutakuwa tunasikiliza sauti yake. Yawe atuhurumie kama tutakuwa tunasikiliza neno lake, kwa sababu ni neno takatifu. Ametuambia kuwa likitoka kinywani mwake halitarudi bure. Sema amen.
Amen.
Likitoka kinywani mwake lazima litatimilika.
Amen.
Likitoka kinywani mwake lazima atatenda. Amen. Kwa hiyo Biblia ni neno lake kabisa, limehakikishwa kuwa ni neno lake.
Amen.
Ni yeye ndo anatoa kila kitu. Kama ni sheria ni yeye ndo anazitoa, kama ni amri ni yeye ndo ametupa. Kila kitu ni uzima, anatuazima bure. Kila kitu anatupatia hii neema ambayo tuko nayo leo. Amen.
Amen.
Amen. Tutaangalia na kitabu cha Petro wa kwanza, 1 Pierre 2 20 21. Yesu yuko kwenye neno. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 20 21.
Wasifiwe.
Amen.
Tutasoma waraka wa Petro wa kwanza kusoma 2 kusoma 20 mpaka 21. Inasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso. Huu ndio wema hasa mbele za Mungu Yahweh. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Amen.
Nasema Petro wa kwanza 2:22. 2:20 21. Ndio hiyo. Ya wasifiwe. Naona tu ni verse pengine nimeandika ingine hapa. Ni hakuna nabii ambaye alitunga mawazo yake mwenyewe, bali unabii walikuwa wanapewa na Roho ujumbe kutoka kwa Mungu yao. Amen. Ndio unabii jinsi ulivyo. Hakuna nabii ambaye alikuwa anatunga maneno yake peke yake tu anatoka kichwani na anatunga, hapana. Ila ni ujumbe ambao yao alikuwa anampa Roho wake na anaenda anafunulia manabii wake. Amen. Yawe asifiwe sana. Unabii sio wala kuna mtu mwenye alisimama tu na neno lake na katunga vyake, hapana. Ni Yahweh alikuwa anawafunulia kisha na wenyewe wanaenda wanapana ujumbe. Kwa hiyo Yahweh ndio mwenye neno, neno ni lake, limehakikishwa kuwa ni yeye peke yake ndio mwenye neno lake. Amen. Tunaenda kuangalia mashauri mengine katika kitabu cha Waefeso sura 6:17.
Efeso 6 kusoma 17 inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen. Ya wasifiwe sana.
Amen.
Amen. Neno la Mungu ni upanga wa roho zetu, kwa sababu unakataka kuwili ni makali ambayo inakataka kuwili. Amen. Unapolifundisha linakuangalia kwanza we mwenyewe na wale ambao unafundisha. Amen. Na uwezi ukafundisha ambavyo we haufanyi.
Amen.
Lazima ufundishe kwanza wenyewe we mwenyewe unafanya, ndio unawafundisha wengine. Lakini ukufundisha wenyewe wewe haufanyi, ujue neno la Mungu ni upanga. Ni upanga wa roho zetu. Unapofanya mabaya na unafundisha watu wengine kuyaacha, ujue ile neno linakugusa kwanza wewe, na baadaye tena linagusa na wale wengine. Kwa hiyo tunapofundisha neno la Mungu tujue kuwa ni upanga wa roho zetu. Amen. Ambao unatujaji kwanza sisi na unajaji na wale wengine ambao wanatusikiliza.
Amen.
Kwa neno la Mungu liko kamilifu kabisa, ni neno ambalo liko kali kama upanga. Ni kunyenyekea kwa kulishika na kuendelea kulitegemea, maana ni neno ambalo linatuwezesha, linatushauri, linatupa nguvu na ushindi. Yawe asifiwe sana, yao ni mwema, anatuwezesha. Amen. Yawe atukuzwe sana, yeye ni mzuri wa kwenda kutufundisha neno lake. Kila siku ya Sabato tunafundishwa, kila siku ya Sabato tunapewa ujumbe, kila siku ya Sabato tunapewa mafundisho ya kutuwezesha. Tunasikia mahubiri kila siku anasafina, ili kesho tukisimama twende tufundishe vile vile kama jinsi tunavyofundisha. Isipo unafika mbele za wenye bakufundishaga, hapana. Amen. Tunapaswa fundisha vile vile jinsi tunapewa ujumbe kila Tuenende, amen, Na tuyashike yale mafundisho, kwa sababu neno lake limehakikishwa kuwa ni neno takatifu.
Amen.
Neno limetoka kinywani mwake, anapotoa ujumbe wake lazima utimilike. Amen.
Amen.
Tutaenda kuangalia Yesu naye alituambia nini. Je, neno ni lake? Amen. Tutaenda kusoma kitabu cha Yohana 15:10.
Tusome Yohana Mtakatifu 15 kusoma 10 inasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amen.
Amri ni za Yesu, amri haiko za Yesu. Amen. Ni amri za Mungu ambayo alipewa, alizisoma naye alifundishwa, akazijua, akafundisha na wengine. Sasa naambia kama hautazishika, ujue kama hautakaa ndani ya pendo lake. Kama vile na yeye alizishika amri za Mungu yawe na akakaa ndani ya pendo lake. Amen. Kwa hiyo Yesu alipewa kila kitu, alifundishwa naye kama sisi. Alijua amri za Mungu, alijua sheria zake na akaenenda kwa hizo. Utasikia mtu anasema mimi ninamwabudu Yesu, ninamfuata Yesu. Je, unafuata venye alifanyaga? Yesu alikuwa anamwabudu Mungu Yahweh. Je, unamwabudu Mungu Yahweh? Yesu alikuwa ananyenyekea, alikuwa anashika sheria zake. Je, unazishika? Amen. Unajua kuabudu Mungu mmoja, unajua kumtukuza Mungu mmoja. Je, unasali? Kwa sababu yeye alikuwa anaenda nasali kila siku na kila Sabato alikuwa anaenda kufundisha neno la Mungu Yahweh. Amen. Lakini kwetu leo, je, kuna Wakristo wengine ambao wanalisoma kweli? Je, wanatangaza neno kama jinsi ipasavyo? Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Amen. Tenda kusoma tena ile 15 mstari wa 3 tuangalie.
Yohana Mtakatifu 15 kusoma 3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Yawe safi kwa sababu ya lile neno ambalo niliwaambia. Amen. Neno linakutoka wapi? Neno linakutoka kwa Mungu Yahweh ambaye alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Akawaambia kwa mmesha kuwa safi kwa sababu neno la Mungu linatakasa. Sema amen.
Amen.
Unapolisoma ujue kwa litakutakasa na kukusafisha. Kwa sababu neno la Mungu lina mwangaza mle ndani, lina nguvu, linakusafisha na kukupa ushindi na amani. Na unapolisoma utakuwa mjasiri mwenye nguvu. Hakuna matakao kutingiza hivi hivi na maneno yake. Kwa sababu unajua neno lake na Mungu anakupa kibali na yao anakuendelea kukupa uwepo na nguvu yake inaendelea kukutawala na kwenda kukufundisha. Kwa hiyo tuendelee kusimama tu kwa kujua kuwa neno la Mungu linatutakasa. Neno la Mungu yao linatupa ushindi, linatupa amani, linatushauri, linatuongoza na kutupa nguvu kwa kweli. Juu bila kusoma neno la Mungu kuna mara hata imani yako itacheza. Lakini unaposoma, watu walivumilia shida, watu waliteseka. Yesu mwenyewe alikuwa anasema sina hata pa kulala. Alikuwa anaenda anahangaika huko na huko, lakini hakuacha imani mpaka kufa, alikubali kufa. Yawe atuhurumie sana kama tutakuwa tunaogopa vita. Amen. Aendelee kututia nguvu, tuendelee mbele, tusiogope vita. Tusiogope kwa kusema eti wataniona hivi na hivi, na watu wakiniona kwenda ninahubiri kuhusu Yahweh si watanishangala, wala wengine watanidharau. Dharau ya mwanadamu sio kitu. Mwanadamu anapokudharau,
Amen.
mwanadamu anapokudharau kama Yahweh anakuthamini ni ushindi mkubwa sana. Yahweh atukuzwe.
Amen.
Tuendelee kusimama kwa neno lake, kwa sababu neno lake linatakasa na kwenda kutuosha. Yahweh atukuzwe, Yahweh ni mzuri. Tena kusoma tena kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 40.
Ya wasifiwe.
Amen.
Tunasoma Yohana Mtakatifu 8 kusoma 40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Yahweh asifiwe sana. Mnataka kuniua kwa sababu ya iliyo kweli ambayo nimesikia kwa Mungu, nimekuja kuwafundisha. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli. Yahweh atukuzwe sana. Neno lake ni kweli, na ndio maana alisema hata likitoka kinywani mwake alirudiaji bure. Na yeye ni Mungu asiyesema uongo, akisema lazima atimize. Na Yesu mwenyewe anahakikisha hapa kwa neno lake ni kweli. Amen. Anasema kwa alilisikia kwa Mungu. Yahweh atukuzwe sana. Yahweh ni mzuri, Yahweh ni mwema. Kutuhakikisha kuwa neno lake ni kweli. Hata mtu akija kukuambia au neno la Yesu, hapana, pingana naye kabisa. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema kuwa anakuja kuambia neno ambalo liko kweli ambalo amelisikia kutoka kwa Mungu Yahweh. Amen.
Amen.
Amen. Tena kusikia tena kitabu cha Yohana 12 49 50. Jean 12 49.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Yohana Mtakatifu kusoma Yahweh asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Yohana Mtakatifu 12 kusoma 49 mpaka 50 inasema, kwa sababu mimi na kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Amen.
Amen.
Amen. Ni ambayo Baba alimupa ili atuambie.
Amen.
Ni ambayo Mungu yao aliweza kumpa Yesu ili aje awaambie watu wake, ili apate kuwafundisha watu. Na maagizo yake alisema kuwa ni ya uzima wa milele. Maana ukilishika neno la Mungu yawe, ujue kuna uzima wa milele. Amen. Na ukishika sheria zake, ukishika amri zake, ukijua kuabudu Mungu mmoja na kulisoma neno lake, utakuwa na uzima wa milele ndani yako. Amen. Kwa hiyo neno hapo silo la Yesu kabisa. Nakataa yeye mwenyewe anakataa, anasema kila kitu kenye alipewa ni Yahweh Baba ndo alimpa vyote. Na ndio maana alikuja akafundisha na wengine, kwa ambao walikubali kweli walipata uzima wa milele. Kwa ambao walikataa walibaki kama jinsi walivyokuwa. Nilo mimi na wewe kuendelea kusimama tu kujua kwa neno ni la Mungu Yahweh peke yake. Kila kitu kinatoka ni kwake. Kila vyote jinsi tulivyo leo hivi ni yeye ndo anatuwezesha. Amen. Wanadamu hatuna chochote cha kujivuna, mimi niko hivi na hivi, hapana. Yeye mwenyewe ndo anatufanya kama jinsi apendavyo peke yake. Tuendelee kusimama tu kwa neno la kujua kuwa Yahweh peke yake ndio mwenye neno, na yeye ndo anaweza kila kitu, na yeye ndio Mungu peke yake wa kuabudiwa, na yeye ndio Mungu peke yake wa kuinuliwa, na yeye ndio Mungu peke yake wa kusifiwa, halinganishwi wala fananishwi na chochote.
Amen, amen, amen. Amen.
Yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni mtukufu, anastahili sifa zote na heshima yote. Amen.
Amen, amen, amen.
Ni vyake yeye mwenyewe Yahweh anaweza yote. Mungu wetu ni mzuri. Tena kuangalia kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 17 mpaka 21, tuangalie wanatuambia tena aje.
Tunasoma Marko Mtakatifu 10 kusoma 17 mpaka 21 inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu, Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Amen.
Amen.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Mhm.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamwambia, Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifate. Amen.
Ya asifiwe. Aliitwa mwema lakini alikataa sio mwema, ni Mungu peke yake ni mwema. Amen. Kwa sababu anajua Mungu ni mkubwa sana kumshinda ambao walikuwa wanamupa. Alikataa sema mimi sio mwema, kuko mmoja tu ambaye ni Mungu Yawe peke yake ndiye mwema.
Amen.
Akamwambia tena, unazijua amri? Akamtajia zile amri zote. Hakumwambia eti unazijua amri zangu, hapana. Alimuuliza unazijua amri, kwa sababu anajua bila kushika amri za Mungu Yawe utakuwa na mafarakano naye. Amen.
Amen.
Akaitika ndio ninazishika. Lakini na mali pia ikaonekana kuwa alikuwa anajibazia sana na mali ambayo alikuwa nayo, mpaka alikuwa anashindwa hata kumwabudu Mungu wala kumtegemea Mungu. Anaona ile mali ndio kila kitu kwa maisha yake. Kumwambia unaweza ukauza mali, akaona sasa vile ni vigumu kwake na hakumfuata tena Yesu. Kumfuata Yesu ni kufuata zile nyayo zake, yale yote ambayo alikuwa anafanya, kumwabudu Yawe, kwenda kufundisha neno lake na kuendelea katika njia zake. Yale yote alikuwa anamwambia ukimaliza, ukishauzisha hivyo vyote na kuwapa maskini, kisha unifuate. Hakumwambia eti uje nyuma yangu, hapana. Fuata nyayo zangu, fuata vile vyote yenye naamini niko ninafanya, na wewe ufanye vile vile, na utapata uzima wa milele. Amen.
Amen.
Yawe atusaidie sana tujue kama aliye mwema ni Yawe peke yake, na kwenda kuzishika amri zake, na tusiangalie wenye tuko nayo ya kujivunia, vya dunia vinapita vyote. Neno lake linatuambia kuwa yote yatapita, lakini neno lake tabaki na simama imara. Sema amen.
Amen. Amen.
Yote yenye tuko nayo vitapita, lakini neno la Yawe litasimama imara, kwa sababu neno lake halirudi bure mpaka liatimiza yale yote ambayo alitutumia.
Amen.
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 Yawe asifiwe sana, ni mzuri, Yawe ni mwema. Tena kumaliza na kitabu cha Hesabu. Tuangalie kama Mungu anabagua wala Mungu anataka sote tukue aje. Habagui sura ya mtu wala angalii mtu yoyote, ila anataka sote tuwe sawa sana mapenzi yake jinsi anapenda. Maskini, tajiri, anataka sote tusimame kwa sheria zake na kumwangalia yeye peke yake. Amen. Hesabu.
Ya wasifiwe.
Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Hesabu 15 kusoma 15 mpaka 16, inasema katika huo mkutano kutakuwa na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akaaye pamoja nanyi, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, kama ninyi mlivyo na mgeni atakuwa vivyo mbele za Bwana. Itakuwa sheria moja na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akaaye nanyi. Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa ni sheria moja kwenu nyie na wageni ambao mnakaa nao. Moja itakuwa ni sheria moja na amri moja. Amen. Maana mtaabudu Mungu mmoja na mtashika sheria zangu na amri zangu mtazifanyia kazi. Kwa hiyo ni kwetu sisi leo, hakuna mdogo, hakuna mkubwa, hakuna maskini, hakuna tajiri. Yao napenda mataifa yote yamjue. Amen.
Amen.
Yashike na sheria zake na kujua kumwabudu yeye peke yake na kushika amri zake na kuwa na usalama naye, kwa sababu kama uko mbali na Mungu unafarakana naye kabisa. Amen. Lakini unapofanya kama jinsi yeye anapenda, ujue kama uko karibu naye na atakuwa ni rafiki yako. Kama jinsi neno linatuambia kwamba Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu, Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa sababu gani? Imani. Walikuwa wanajitenga na dhambi, ijapokuwa tunafanya dhambi tu kwa wanadamu, lakini walikuwa wanafanya mambo mazuri sana. Amen. Wanatuambia dhambi ziwe ndogo, mazuri ndio yawe mengi, lakini dhambi zikiwa mengi za kushinda mazuri, na yao anakutenga kabisa. Tujitahidi mazuri yawe mengi kuliko dhambi, kwa sababu tukaepuka dhambi. Tuko ni wanadamu, lakini tujitahidi. Yawe atutie nguvu sana, atuwezeshe. Yawe habagui, anapenda sisi wote, wakubwa, wadogo, wazungu, weusi, makabila yote, mataifa yote. Neno lake linatuambia kwa tutakusanyika sote, mataifa yote, makabila yote mbele zake na kuendelea kumsifu na kumwabudu. Yeye ni Mungu asiyebagua, anatupenda sote, tumjue, tumtumikie na kwenda kumpenda. Yawe asifiwe sana. Neno ndogo ambalo nilikuwa nalo, neno libaki kwangu na kwenu, kwa kujua kwa neno la Yawe ni neno lake peke yake, halitoki kwa mtu yeyote ule. Hata roho wake ni Yawe ndio anamupa, anaenda anafunulia watu, anafunulia manabii, wala roho hana neno lolote bila Yawe kumpa. Yesu hakuleta neno yoyote, ni Yawe ndio amempa. Na sisi leo tunafundishwa ni neno lile lile ambalo Yawe anatupatia. Amen. Yawe ni mzuri, Yawe atukuzwe sana, mbarikiwe. Amen.
Amen.